Kwa hapa tunaangalia mchezo wa Simba pamoja na Stellenbosch ambao utafanyika tarehe 20 pale New Amaan Complex Zanzibar. Hii yote inatokana na kuhamishiwa kwa mchezo huu kufanyika Amaan Complex. Ni swala zima la matengenezo ambayo yanaendelea kufanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. So baada ya serikali kusitisha uwanja huo, Simba wameamua wahamie New Amaan Complex kwa ajili ya mchezo wao wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. So nataka tuangalie room pana ambayo itawapa Simba mafanikio, itawapa Simba pushing ya kuweza kufuzu hatua ya fainali sasa, kwa sababu hii ni nusu fainali na wanacheza na Stellenbosch ya Afrika Kusini. So twende kwenye mahesabu, kwa sababu wanaanzia nyumbani, wataenda kumaliza ugenini kule Afrika Kusini. So faida kubwa ambayo Simba wanaenda kuitengeneza wakiwa katika New Amaan Complex pale Zanzibar ni swala zima kwamba watapata pesa, kwa sababu Wazanzibari walio wengi sana wamemisi kuziona timu zikishiriki zikishindana mashindano makubwa barani Afrika, kwa sababu timu zao nyingi sana za Zanzibar zimekuwa zikiondoshwa mapema kabisa. Hakuna nguvu ya kiushindani ambao wanakuwa wanaipata, hakuna nguvu ya kiushindani ambao huwaga wanaishuhudia. Wao wanachoshuhudia ni kuona timu zao za Zanzibari zikiwa zinaondoshwa mapema kabisa kwenye mashindano, lakini hii wanaenda kukutana na surprise, wanaenda kukutana na big game, wanaenda kukutana na kitu ambacho Simba anatafuta kufuzu hatua ya fainali kombe la shirikisho. Wao ndio watakuwa watu mashuhuda wakuu wa klabu ya Simba kuiona kwamba ikifuzu hatua ya fainali, ikitafuta nafasi ya kufuzu hatua ya kwenda fainali kombe la shirikisho, wao ndo watakuwa mashuhuda. Wazanzibari wanahitaji kuhamasishwa kutokea uwanjani kwa wingi kwenda kuisapoti Simba. Hii yote kitu kingine itaongezea morali wana Simba, itaongezea morali wachezaji, itaongezea morali viongozi, kwa sababu wanabadili mazingira kutoka Benjamin Mkapa na wanabadili mazingira kwenda kuhamia Zanzibar. Hii ina maana Wazanzibari wamepewa fursa muhimu. Wao ni wakati wao sasa hivi kuwasapoti Simba, ni wakati wao sasa hivi kusapoti kila kinachopelekwa na Simba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Maybe huenda timu zingine zikatamani kuona, ikiona Amani inatumika vizuri, wakatamani timu kutoka mataifa mengine next summer kuja kufanya nini? Kuja kucheza, kwa sababu kuna baadhi ya mataifa ambayo tunazungumza yanakuwa na machafuko, viwanja vyao haviconfirmed kucheza mashindano ya CAF. Inawezekana hii yote ikapelekea sasa itakapoonekana New Amaan Complex iko vizuri, inafanya vizuri na mashabiki ni rahisi sana kuitika kwenda uwanjani, itawapelekea, itawashawishi vilabu vingine barani Afrika kwenda kucheza, kuomba kucheza New Amaan Complex, na hii itapelekea uchumi wa Zanzibar, uchumi kuongezeka, kupanda zaidi, kwa sababu watakuwa na facility ambazo ziko sahihi, ziko ambazo zitaweza kufanya mambo masuala mbalimbali. Hii Simba wanaenda kutengeneza fursa ndani ya fursa ndani ya Zanzibar. Wazanzibari na wapenzi wa mpira ni hatima yao sasa kwenda kuishuhudia Simba ikifanya vizuri na kwenda kuishangilia Simba, kwa sababu inawakilisha nchi. Ni timu pekee ambayo imebaki katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ukanda wa CECAFA, ni Simba Sports Club. Wanacheza na timu ambayo inatoka kusini mwa jangwa la Sahara, ni Stellenbosch ya kule Afrika Kusini. It means kwamba tunaangalia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, ni Simba peke yake ambaye anabeba brandi ya ukanda huu. Kwa nini tusende kuwasapoti? Ni muda mwafaka sasa wa mashabiki na wapenzi wa soka kuwekeza nguvu ya tarehe 20 kuhakikisha tunaenda Wazanzibar, tunaenda kufuzu, Simba inaenda kufuzu ikiwa katika ardhi ya visiwa vya marashi na karafuu kule Zanzibar. Hakuna njia nyingine. Hii ni fursa kwao Wanazanzibari. Wameshindwa, timu zao zimeshindwa kuwafikisha kuona hatua kama hizi. Ni muda mwafaka sasa. Simba wamechagua kwenda kutumia uwanja wa New Amaan Complex. Ni zamu yao sasa kwenda kujitokeza kwa wingi uwanjani, kwenda kuwasapoti wana Simba ili Simba ifuzu hatua ya fainali, na hii yote itakuwa ni uchachu ya kwao sasa ya mafanikio ya Simba.